Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Kwa takriban miezi miwili sasa kumekuwa na taarifa ya uhaba na ongezeko la kasi la bei ya mafuta ya kula nchini, hali ambayo imezua taharuki kwa umma na wadau wa jumla wa sekta hiyo. Mathalani, katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, bei ya mafuta ya kula katika maeneo mengi nchini imeongezeka kwa wastani wa kutoka shilingi 15,000 mpaka shilingi 20,000 kwa ujazo wa dumu la lita 5 na kutoka shilingi 50,000 hadi 70,000 kwa dumu la ujazo wa lita 20. Na hii tunaongelea mikoa, hata kule kwenye mikoa ambayo alizeti inalimwa kama Dodoma, Singida, Morogoro, Iringa imepanda kwa kiasi hiko. Kwa hiyo si Dar es Salaam peke yake, lakini karibia nchi nzima. Suala hili limezusha kelele nyingi kutokana na watumiaji wa mafuta na wadau wengine, huku serikali ikitakiwa kutoa maelezo kuhusu suala hilo katika mkutano wa bunge la bajeti linaendelea jijini Dodoma, na tayari imetangaza kuchukua hatua kukabiliana na kadhia hiyo. Kwa ujumla, vyovyote iwavyo, suala la uhaba wa ongezeko la bei ya mafuta ya kula linawaathiri zaidi Watanzania wa kipato cha chini ambao wanategemea bidhaa hiyo kwenye matumizi ya kila siku, kama wanaofanya biashara za vyakula au wanaotegemea bidhaa hiyo kwa matumizi ya nyumbani. Kwao ongezeko au uhaba wa bidhaa ya mafuta ya kula kunawalazimisha kutumia gharama kubwa zaidi kwenye matumizi yao ya kila siku, kama mwakilishi wa chama cha kutetea na kulinda walaji atakapopata fursa naye kuongelea katika upande huo. Sisi binafsi taasisi tatu tunadhani kile kinachoendelea humu nchini sasa hakipaswi kutokea katika taifa lenye fursa na mazingira yote rafiki ya kuwezesha kuzalisha mafuta ya kula kwa utoshelevu na ziada kwa kutumia mbegu zinazozalishwa nchini. Wote tunajua kwamba nchi yetu ina fursa ya kuzalisha mbegu aina mbalimbali za mbegu ya mafuta ya kula nchini kutokana na kanda ambazo tunazo, kanda ya pwani, katikati, kusini, kaskazini. Kila kanda ina uwezo wa kuzalisha mbegu ya aina yake ya mafuta ya kula. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kutokuwajibika kwetu kuhakikisha kwamba tunatumia fursa ambazo kanda hizi katika nchi yetu imetuwekea kwa ajili ya kuzalisha mafuta ya kula. Ndugu wanahabari, kwa muktasari tu, taifa letu linaagiza kutoka nje ya nchi kila mwaka shehena ya mafuta ya kula inayozidi 60% ya mahitaji yanayofikia tani 570,000 ambayo yana thamani ya shilingi 413 bilioni kila mwaka. Kwa mfano mwaka jana, mwaka juzi 2016 tuliagiza mafuta ambayo yana thamani ya shilingi 413 bilioni ambazo tunatumia kwenye kuagiza hiyo 60%. Kiwango hiki cha uagizaji kinailazimisha nchi yetu kutumia sehemu kubwa ya fedha za kigeni kwa manunuzi ya bidhaa hizo. Nchi yetu inazalisha 40% pekee ya mahitaji ya taifa ya mafuta ya kula kwa mwaka, ambayo ni sawa na tani 210,000. Kwa kutumia mazao ya mbegu za mafuta kwa wastani wa mchanganuo ufuatao. Alizeti inachangia 30% kwa mafuta ambayo tunatumia ndani ya nchi katika hiyo tani 570,000.
Michikichi ama mawese inachangia 1% na tunajua kwamba kuna mikoa karibia mitatu, Morogoro, Mbeya, Kigoma wanalima michikichi kwa wingi sana.